Ya Raila imekuwa kifo ya ulimwengu. So Wakenya tusijipige vifua na kusema yale ambaye hatujui yanaenda wapi na yanatoka wapi. Jambo la kwanza, mimi nitashukuru sana sababu mzee amekufa kwa laini ya msamaha. Sababu mzee angekufa kama bado ako kwa mbio za maandamano, hata saa hatungekuwa tunakaa hapa. Hata Kisumu wale viongozi mmeona huko wote hawangekanyaga huko. Lakini sababu mzee alikuwa mtu wa huruma na ni kama alikuwa anajua hiyo ndio safari yake ya mwisho. Na ndio umeona maneno yake imeenda hivyo. Jambo lingine, Mr. Alfayo, kiongozi ile mazishi amepata hiyo state funeral, my friend, hiyo kitu sio kitu rahisi vile unafikiria. Hiyo kitu baraza la mawaziri limekaa na likajadiliana na wakaamua wanaelekea huko, bajeti yake ikafanywa. Parliament imekaa chini na ikaamua hiyo ndio mwenendo watamfanyia. Sio kitu ya kuamua hivyo ati rais anatoka tu huko na kuannounce ati huyu anazikwa hivi. Hapana, ni kitu imekaliwa na ikaamuliwa. Na jambo lingine, kumekuwa ni kazi ngumu sana hata kwa serikali ya Kenya. Manake mzee alikufa, habari ikakuja, amesema kuna wili yake inakuja inasema ni 47, 42 hours. Hiyo ya pili, after hiyo mpango ya kumzika na hiyo wili yake, hizo ni vitu viwili. Kitu ya tatu, bado kuna traditional zinafaa zifanyike within that short time. So imekuwa ni kazi ngumu sana kwa serikali, ingawaje hata imefaulu. Kosi saa hii mnataka mfanye hivi, mara mnataka mfanye hivi, mara serikali inataka ifanye hivi, mara kanisa naye iko ndani inaweka programu yao. Imekuwa ni kazi ngumu, lakini wamemaliza. Jambo lile mimi nitaongelelea, kama unajua uko na makosa na mwenzako amekufa, before azikwe inafaa uende uombe msamaha. So huwezi niambia saa hii ati wewe unataka kwenda kuomba msamaha. Ya nini unaenda kuomba na mtu ashazikwa? Ulikuwa wapi? Mwenye alimpiga Mombasa akiwa kwa sherehe huyo mzee si aliomba msamaha ingawaje hakupata nafasi ya kufika kule. Wakina Natembeya wamefanya nini? Wameenda kuomba msamaha na mang'ombe mingi sana. So wewe usione ati Waluhya watu wametoka huko na mang'ombe wanapeleka kwa matanga ya Raila, unafikiria ati mtu amejitolea kwenda. Ni mtu anaenda kuomba msamaha. Hata ukiangalia alikuwa anafanya nini na mkuki? Yale maneno aliongea kwa Kiluhya. Wewe unajua alikuwa anamaanisha nini?
Anasema walikuwa wanapeleka ng'ombe kama zawadi.
Yes, angepeleka. So kifo ya huyu mzee msichukulie kama ni mzaa. Hii kifo ya huyu mzee imekuwa na mafundisho mingi sana ndani. Na kama mtu anaisoma, aisome. Tumesikia habari ya kwamba kuna wengine wanasema kuna wale walikuwa wamehang kwa koti yake, wataona cha mtamakuni. Ni ukweli? Tutaona. Haya, nitoke hapo. Tumekuwa na speech zingine, mtu anasema hiyo ni maneno ya chama, mtu anasema ODM imeisha. Mimi kwa mtazamo yangu, maneno ya ODM ni ngumu. Haifai tuiongelelee hivyo kimchezo mchezo. Manake hata wenye wanapiga mdomo ni watoto wadogo wenye hawezi simamia kitu na hawezi enda mienendo kama yenye ule mzee alienda. Huyo mzee alikuwa na maono na ni mtu alikuwa anafikiria. Kwa mfano, mzee before akufe kuna maneno alisema. Nani anajua? Nani anajua? Sifuna anajua? Winnie ndiye anajua. Na kiatu yenye ODM yenye huyo mzee amewacha, hakuna mtu anaweza toshea. Hata kama mtashikanisha miguu ya watu 10, kunaye. Hata huyu ndugu yake mwenye amepewa shikilie tu kwanza. Si ati nini, amepewa tu shikilia kwanza. So ile kitu iko, maneno ya ODM ni ngumu sana saa hii watu kupiga mdomo. Hata mwana ODM mwenyewe kama huyu hawezi kukuambia, sababu hakukuwa mzee akiongea. Mzee kuna yale maneno wakati ameandika wili yake, kuna ile maneno aliwacha. Na wale watu wanajua ni hao watu, umeona hao watu wakubwa wakubwa hao. Ukiangalia huyo Oburu ndugu yake, ukienda kwa huyo Winnie, hata Ruto anajua. Sababu hiyo ni communication imekuwa up to the last minute.
So maneno ya ODM, mimi mtu asijipige kifua hapa ati anajua maneno ya ODM, hiyo nitasema weka kando. Jambo lingine, nasikia watu wakisema ati ODM saa hii imeisha. ODM wenyewe wamesimama wakasema maneno ni ngapi? Mbili. Next election lazima wakuwe kwa serikali ama waunde serikali. Sasa wewe ni nani mwenye unataka kutuambia ODM imeisha? Kama wenyewe wanasema lazima tukae kwa serikali ama tuunde serikali. Wewe ni nani unasema ODM imeisha? Wamesema hawatakaa tena upinzani. Wewe ni nani sasa unataka kuwapeleka kwa mrengo ingine? So hiyo ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha kuna maneno huyo mzee alisema. Jambo lingine ni hili. Mimi ningefurahia sana ama ningependa kusema hivi, mzee before akufe amewacha watoto wake wengine pahali pazuri. Sababu wengi wao amewacha kwa serikali. Si hapo tuko pamoja? So Kingpin, hii maneno ya ODM muachane naye kabisa. Muachie wana ODM wenyewe. ODM wenyewe wamesema, wameomba hata rais hapo, wamemwambia hii kiwanja unatengeneza hapa ya Talanta, mzee alikuwa mtu wa Arsenali. Ukiimaliza alika Arsenali na Harambee Stars na kwa heshima ya baba hiyo Talanta tumalize na jina ya baba. So we ni nani? We ni nani? So we ni nani? Baba mwenyewe before aende aliambia Ruto ya kwamba yale maneno yote tuliandika na tukakubaliana, tafadhali yatekelezwe. ODM wameomba rais, wamemwambia kwa heshima kuu ya baba tekeleza. We ni nani tena? Ya mwisho, baba mwenyewe kuna siri kali sana yenye aliongea na Oburu na mtoto yake Winnie na rais, yenye najaribu tu kufishuka tu kidogo ni kusema mimi sitazikwa na mikono chafu. Mikono chafu ni nani? Kama ameambia rais mwenyewe mimi sitazikwa na mikono chafu, na rais ndiye anamzika, ni kumaanisha yeye aliona hata yaelekea kwa ile serikali tunaenda na kupatikane mtu wa mikono chafu amuzike, so it's better aende na hii mikono safi before mikono chafu ikuje. So wewe ni nani upinge ama ukanushe yale mwenyewe amesema? Wewe mwenyewe umesimama hapa ukasema yale umefanyia mzee, leo hii unasema ni kitandawili. Kwa mfano, my friend nani daktari hapa, kuna wakati alisema akisema huyu mzee ni mtu wa kutangatanga kwa kila serikali zote zenye zinakuja lazima aingie. Leo hii anasema aliwekewa mkono. There is no a single time jamaa alisimama hapa akasema aliwekelewa mkono na baba. Sisi Waluhya tunasemanga mkhuzu no muyanzi. Na ndio ina happen saa hii. Mtu akishakufa ni mzuri, lakini kama bado ako hai, na picha yenye imeonyeshwa kwa hii matanga ya mzee na hii sherehe za mzee, kuna kitu ambaye ukiangalia tu mzuri haileti mtazamo yenye sisi binadamu wa Kenya tuko naye. Iwenda hata tukakuwa surprised kwa election ambayo inakuja, because hata mimi nimeona wale viongozi wenye sisi tunasema tunataka kuwapigia kura, hata kwa hii matanga hawaspect pahali pakubwa, pahali kidogo sana na anajificha, hata kuonekana tu kwa msimamo ya kwamba huyu jamaa alinisupport ama tushakuwa naye. In fact hata nimeshangaa sana kusikia speech za wakubwa wengine vile zinaenda, na rest of the wakubwa wengine wamekosa kupewa nafasi sababu hakukuwa na nafasi ya kutosha. But it's true, kama angepewa nafasi hangeongea chochote, believe me or not. Na Kingpin, nikimaliza nitakuambia wewe na wengine wenyu, wakati unakosea mtu is better uombe mtu msamaha kama ako hai, ama uende kwa kaburi kabla hajazikwa uombe msamaha. So Natembeya amemaliza yake, ameomba msamaha, alikosea baba kwa ABCD, yeye mwenyewe anajua ako sawa. Baba anaenda kwa kaburi kama amesamea, anatembea. Atembea. The rest wenye hawakufika kuomba msamaha, ole wao.
Tumeambiwa asubuhi na jana mzee atafufuka saa 4, which ambaye haikufanyika. So tutangojea tu kama atafufuka after 3 days or what, but the truth, Kenya imeonyesha picha ingine tofauti vile tunafikiria. Siasa ya Kenya imechukua mkondo ingine tofauti. Asanteni.
Oui.